Abracadabra. Movie hii inamhusu mwanamke mmoja ambaye anaitwa Amelia na mtoto wake ambaye anaitwa Sam. Sasa wote kwa pamoja wanaishi katika familia moja na mwanamke huyu hana mume kabisa. Naweza nikasema kwamba mume wake alifariki katika siku ambayo ilikuwa ni siku mbaya sana katika maisha yake. Siku ambako alikuwa ameenda kujifungua mtoto huyu ambaye anaitwa Sam, basi ndio siku ambayo mwanaume wake pia aliweza kufariki. Sasa katika tukio hilo ni tukio ambalo limekuwa likimuumiza sana akili yake, lakini pia ni tukio ambalo limekuwa likimkumbusha machungu katika siku za nyuma. Sam ni mtoto ambaye ni mkorofi kwa sababu hajapata malezi ya pande zote mbili, lakini pia kuna mambo mengi ambayo yanamsumbua katika akili yake. Sam ni mmoja kati ya kijana ambaye anajituma sana kwa ajili ya kuweza kujifunza masuala ya magic trick. Amekuwa akiangalia movie za magic, lakini pia hata naye mwenyewe binafsi amekuwa akitengeneza vitu ambavyo ni vya kutisha. Siku moja alitengeneza moja kati ya manati, naweza kusema kwamba ni mashine, ni kiti, ni kama vile kiti lakini sio kiti, lakini pia anakiweka katika mgongo wake, lakini kinaweza kurusha jiwe katika umbali mrefu sana. Mama yake mzazi ambaye ni Amelia amekuwa akimkataza sana mwanae asifanye vitendo hivyo. Baada ya mtoto wake basi kuweza kuenda katika shule yao ambayo anasoma, anapigiwa simu mama yake mzazi na kuelezwa wazi kwamba mtoto wake amefanya kitendo ambacho si cha kawaida katika eneo hili la shule. Mtoto huyu amejaribu kutumia silaha kwa ajili ya kuweza kumlenga mtoto mwenzake katika jicho lake na ilibaki kidogo tu aweze kumjeruhi. Lakini shule ile inaamua basi kumtafutia mwalimu ambaye mwalimu atakuwa na deal na Sam tu, kumfundisha Sam tu. Basi mama yake mzazi anakataa kitendo kile na kusema kwamba hataweza kufanya kitendo kama hicho, yani hawezi kukubali mtoto wake ambaye ni Sam kuweza basi kutritiwa kama mnyama, yani kuwekwa tofauti na wanafunzi wengine. Mama yake mzazi alichukulia kama kitendo kama vile ni ubaguzi. Sasa akasema kwamba haiwezekani na nitaenda kukaa na mwanangu, nimtafutie shule nyingine ambayo itamtreat vema kama vile mwanafunzi wa kawaida. Baada ya mama yake mzazi kuondoka katika eneo lile, alirudi zake nyumbani. Baada ya kurudi nyumbani, akawa amempikia Sam chakula. Baada ya kumpikia Sam chakula, wakawa wanakula chakula chao pale. Ila kibaya zaidi ni kwamba katika siku ya leo walivyokula na wakaenda kulala, muda wa kulala akamsomea kitabu kimoja ambaye inaitwa The Babadook. The Babadook ni moja kati ya kitabu ambacho mama yake mzazi Sam hakuwahi hata siku moja kuweza kukiona katika eneo lile. Lakini wakati ambako anakisoma kitabu kile alikuwa anajisikia vibaya sana kwamba kitabu kile kilikuwa kina maneno ambayo ni ya kutisha. Ni kama vile alikuwa anajaribu kufungua milango ya kuzimu, milango ambayo ni ya mashetani, mapepo ambayo yalikuwa katika siku za nyuma yalikuwa yamejifunga. Maneno ambayo ilikuwa sio kama vile story ya kawaida, yani ya kuweza kumsomea mtoto mdogo. Sam akawa anazidi kung'ang'ania kwamba aendelee kusomewa kitabu kile, lakini mama yake mzazi alikuwa amechukizwa na kitabu kile. Akabadilisha kitabu kwa nguvu na kuendelea kumsomea kitabu kingine. Lakini Sam alilala hivyo hivyo katika siku hiyo. Lakini baada ya kumsomea kitabu kile, hali ya Sam ilizidi kuwa mbaya zaidi, kwa sababu alikuwa anasema kwamba anaona mashetani nyakati za usiku, na wakati mwingine amekuwa kama vile anaota ndoto ambazo ni mbaya. Mama yake mzazi Sam anaamua kufanya kitendo cha kutisha, anaamua kukichana kile kitabu kile cha The Babadook, kwa sababu Sam alikuwa anasema kwamba kila mara anataja jina hilo hilo, kila mara anapocheza, anapokuwa anakula, anasema kwamba The Babadook ndo amefanya kitendo hizi. Basi siku moja wakati ambako alikuwa anakula chakula cha jioni, Sam ni kama vile uji maisha, kwa sababu maisha yenyewe ni magumu kwa kweli kwa mwanamke huyu. Alikuwa na mume, lakini pia alikuwa na mtu ambaye anaweza basi kumfanya aweze kutimiza majukumu yale kama mzazi. Sasa akawa wanakula chakula kile katika nyakati za usiku. Sam katika bakuli yake mambo yalikuwa ni shwari, lakini katika bakuli ya mama yake mzazi Sam kulikuwa kuna vyupa, yani vipande vya chupa viliweza kumkata katika mdomo wake, na akaweza kumwambia mama yake kwamba huyu aliyefanya hivyo ni The Babadook. Sasa mama yake mzazi akawa anashangaa, mtoto huyu anaongea kitu gani? Mbona kila saa anataja jina hili hili? Nyakati moja alipoenda basi kulala, akaja kugundua kwamba Sam ameweza kujificha mpaka uvunguni. Katika eneo lile la uvungu, basi ndipo ambako aliamua basi kumchomoa Sam na akaenda basi kuchana kitabu kile ambacho kitabu kilikuwa kinamfanya Sam anakitaja taja mara kwa mara. Alikuwa anamsomea vitabu vingi mara kwa mara, lakini katika siku hii ya leo kitabu hichi aliamua kwenda kukichana, na alipokichana siku moja ambayo ni siku yake ya kesho tu, akaenda katika moja kati ya party ambayo ni ya mwanamke mmoja. Huyu hapa wanamuita Ruby, mtoto mdogo, lakini mama yake mzazi ndio aliweza kuandaa birthday party hii. Lakini itambulike kwamba birthday party hii huaga mara nyingi walikuwa wanafanya kwa miaka ya nyuma pamoja na kijana huyu ambaye ni Sam, lakini katika kipindi hichi wameamua kukataa kabisa kwamba Sam atafanya birthday party kivyake. Sasa katika siku hii ya leo Sam alipokuwa anacheza katika eneo lile, akaweza pia kumsukuma mmoja kati ya mtoto ambaye alikuwa anacheza naye katika eneo lile. Watu wakaanza kumshangaa mama yake Sam na kumwambia mtoto wako ni jinamizi na kae mbali na watoto wangu. Kwa kila mtu alikuwa kama vile wanamtenga. Sasa baada ya kitabu kile kuweza kukifanya kukichana chana na kuweza kwenda kukitupa, basi kuna matendo ambayo yalikuwa yanatisha. Wakati wanarudi nyumbani, Sam alikuwa anasema kwamba anamuona The Babadook katika gari lao, yani anamuona mtu katika gari lao wakati walikuwa watu wawili tu, sisi wenyewe tunaona watu wawili, lakini yeye mtoto alikuwa anasema hivyo. Alipopelekwa hospitalini, daktari anasema kwamba mtoto huyu hana changamoto yoyote, lakini inafaa zaidi aweze kupelekwa kwa mtu ambaye atakuwa anadili naye katika masuala ya akili. Alipompeleka katika daktari huyu, daktari huyu basi alimpatia dawa, vidonge ambavyo vitamfanya Sam aweze kulala, kwa sababu mamake mzazi aliomba vidonge hivyo kwamba angalau Sam awe analala, kwa sababu halali kabisa usiku, ni anaota ndoto za kutisha. Mama yake mzazi baada ya tukio lile kuweza kutokea, basi kumlisha mtoto wake kitabu kile, kesho yake asubuhi akashangaa kuna mtu ameweza kugonga mlango na kuonekana. Baada ya hapo kitabu kile kiweza kuonekana katika eneo basi la hapo nje. Mama yake Sam akaona kabisa huu ni ushenzi, na vile vipande vipande alivyokuwa amevichana chana basi vikawa vimekuwa repaired, vinaonekana kabisa kwamba ni mtu ameviwekea gundi. Basi baada ya hapo kitendo kile kilikuwa ni kitendo ambacho kimemuogopesha maishani mwake mote. Yani akaamua basi kulichoma kabisa kitabu kile na kuweza basi kukiwekea petroli almost kama lita 5. Baada ya kukiona kitabu kile akakiwasha moto, na baada ya kukiwasha moto akaanza kupiga simu kwa marafiki zake. Akampigia Clara akamwambia kwamba kuna mambo ambayo yananisumbua kichwani kwangu. Nimetoa kitabu jana nimekichoma, nimekitupa nje baada ya kuweza kukichana chana. Leo hii nimeweza kukikuta katika eneo la nyumba yangu. Nitafanya nini? Clara akamshauri akamwambia kwamba hebu jaribu kuwapigia polisi. Basi baada ya kutaka basi kuwapigia polisi, kuna simu iliweza basi kuingia katika eneo lile lile pale pale nyumbani. Aliyeweza kuongea ni sauti ilikuwa inasikika inasema, The Babadook. Sasa hapo ndipo alipozidi kuchanganyikiwa. Akakimbilia katika eneo la polisi, na polisi kule alipojaribu kuwaeleza, polisi akamwambia kwamba leta kitabu hicho hapo tukione. Akasema kwamba kitabu nimeshakichoma. Kwa hiyo akamwambia kwamba hatuna msaada na wewe, sisi hapa hatuwezi kukusaidia bila kuwepo kwa ushahidi. Polisi wanafanya kazi baada ya ushahidi kuweza kupatikana. Sasa hapa ndipo alipozidi kuchanganyikiwa baada ya kukaa katika eneo lile la polisi na kuanza kuona makoti. Mbona kama vile koti ni mtu amesimama pale nyuma, na akamwangalia polisi yule katika uso wake kama vile uso wake ni mtu ambaye anakuwa anakontroliwa. Kwa hiyo ni kama vile polisi wote walibaki wanamshangaa. Akarudi zake nyumbani, na alikuwa na jirani yake mmoja. Katika eneo la nyumbani pale kulikuwa kuna mambo mengi sana aliweza kujionea. Mara katika ukuta wake kuna mende wanatoka. Akawa anajiuliza, mende wametoka wapi? Maswali yakaanza kuwa mengi. Watu wanakuja pale, watu wanahusika na masuala ya kuweza kuangalia community nzima, wakawa wanajaribu kujiuliza, je, Sam ameenda shule? Sam ana maendeleo gani? Kwa hiyo ni watu ambao pia wameajiriwa, maafisa ambao wameajiriwa kwa ajili ya kuweza kufuatilia development ya community nzima kiujumla. Sasa kwa bahati mbaya zaidi wamekuja kugundua kwamba Sam yupo nyumbani kwa muda mrefu, na Sam kwa kielele chake akatamka na kusema kwamba mama yake mzazi amempa dawa. Dawa hizo basi zimekuwa zikimtesa sana, dawa ambazo zimekuwa zikimchosha sana. Walipomuuliza mama yake mzazi kwamba amempa dawa gani, akasema kwamba ni dawa kwa ajili tu ya usingizi, inabidi apate dawa kwa ajili ya usingizi. Sasa wakaambia kwamba tunampa kikombe cha maji. Sasa ghafla akaanza kushangaa, mbona kama watu wananifuata? Na lile eneo ambalo lilikuwa linatoa wale mende, basi wale mende wote wakawa wametoka katika eneo lile, na sisimizi wengi, na mende basi wakawa wametoka katika eneo lile. Sasa akawa ana mawazo mengi sana. Nyakati za usiku, wakati ambako Sam alikuwa amelala, mwanamke huyu amekuwa akiwa na mambo mengi sana katika akili yake. Ghafla akaanza kushangaa mlango unafunguliwa na kitu ambacho hakionekani. Mara ghafla kwa juu kabisa, juu ya ceiling board kuna dancing inafanyika pale juu. Kitu cheusi kikawa kinamwangalia na yeye pia akawa anakiangalia. Hapo ndipo kitu kile kiliweza basi kuingia katika mdomo wake baada ya yeye hapo kuweza kukifungulia mdomo. Baada ya kukifungulia mdomo, kizaazaa ndipo kilipoanza. Mwanamke huyu alibadilika kabisa. Alikuwa sio yule mwanamke wa kawaida kama tulivyoweza kumuona hapo awali. Alikuwa anafanya matendo ambayo ni ya kutisha. Kwanza kabisa alikuwa anapenda kulala kwa kiasi kikubwa sana. Alikuwa anamkoromea sana mwanae, lakini kwa kipindi cha mwanzo alikuwa mkoromei. Mtoto akawa anamuomba chakula, mama ninasikia njaa. Mama anamwambia kwamba toka hapa, nenda kale kinyesi chako. Mtoto aliondoka kwa uoga sana. Mara ghafla ndo akili zinarudi tena zile za mama yake ambaye ni Amelia. Anakuja tena kumbembeleza tena mtoto wake na kumwambia kwamba sikuwa nimedhamiria kukuambia vile. Mimi ni mama yako. Mtoto wake hataki tena kumuelewa. Sasa siku moja wakati anaendesha gari kwa ajili ya kwenda katika safari zao za kwenda kwenye appointment ya daktari wao, kizaazaa ndipo kinapotokea. Anashangaa mende wanapanda katika gari. Sasa kama nilivyokuambia pale awali, mwanamke huyu kuna kitu ambacho kiliweza kuingia katika kinywa chake nyakati za usiku. Yaani nafikiri kabisa huyu ni the Babadook, aliweza kuingia katika kinywa chake. Ghafla anapata ajali mbaya sana, na mtu ambaye amepata naye ajali anaambia kwamba umepita njia ambayo sio sahihi, unapita njia ambayo ni wrong side, alafu unapata ajali. I see, ilikuwa ni kizaazaa. Mwanamke huyu aliporudi nyumbani, matendo yakaanza basi kubadilika, akaingia kwenye jakuzi pamoja na nguo zake. Mtoto wake anaanza kumuuliza, mama unafanya nini hapo? Mama akamchukua tena naye mwanae akamuingiza kwenye jakuzi na nguo hizo hizo. Kwenye majakuzi ni sehemu ya kuogea, lakini yeye analitumia kwa ajili ya kuingia na nguo zake hapo hapo. Usiku unapofika Anashangaa kuna kama vile moshi unazunguka katika uso wake na unaanza basi kuongea naye maneno ambayo si ya kawaida. Lakini maneno yale yalikuwa yanaashiria kwamba kuna mtu ndani, kuna mtu ambaye anafanya kitendo ambacho si cha kawaida huku ndani. Na itambulike kwamba mzimu huu wa The Babadook ulikuwepo uhitaji mtu yeyote aweze kuwasaidia hawa, yani mpaka waweze kufariki. Na lengo lao kubwa lilikuwa ni mtoto ambaye ni Sam. Sasa Sam baada ya kuona mama yake mzazi, yani yeye kichaa cha Sam kilikuwa kimeshaanza kuisha kabisa, ila cha mama yake sana kilikuwepo kina rise, yani kinakuwa kikali zaidi kwa sababu The Babadook ameshaingia katika mwili wake. Mama yake mzazi wakati amelala usingizi, Sam akaenda kupiga simu kwa siri. Alipoenda kupiga simu kwa siri, anajaribu kuita majirani. Sasa majirani basi wakaanza basi kumuongelesha mama yake mzazi na kwamba Sam ampiga simu, anasema kwamba kuna mtu yupo ndani ya nyumba. Je, nije kweli? Sasa anashangaa mama yake mzazi ambaye changamoto zote hizi alikuwa anaziona. Mama yake mzazi naye anasema kwamba eti usije. Sam akagundua kwamba hapa sipo sawa, kuna kitu ambacho hakiko sawa. Wakama kulala katika eneo la chumbani, wakaenda kuoa wanalala basi katika eneo la sebleni. Katika eneo la sebleni, katika eneo la kochi, mamake mzazi Sam akaweza kulala katika usiku huu. Alipolala akaja basi akaamka nyakati za usiku na kushuhudia anamwona mwanaye akiwepo na damu sana katika nguo zake. Basi katika mkono wake akaja kujishtukia yeye ndio mwenye kisu baada ya Sam kuweza kumuita mama, kwa sababu alimuona mwanaye kama vile ameshakufa. Kwa hiyo kitendo kile alichokuwa anaenda basi kukitimiza pale ni kwenda basi kumuua mtoto huyu. Na majukumu yote anafanya chini ya usimamizi au control ya The Babadook. The Babadook ndo anafanya kazi katika mwili wake. Hapa ni kizaa zake nazidi kuonekana. Katika eneo la television mambo yalizidi basi kuwa makubwa zaidi, kwa sababu alishangaa kujiona kwenye television, na television hii ilikuwa inasema kwamba mwanamke mmoja aliweza kumuua mtoto wake kwa kisu. Na katika television anashangaa anajiona yeye katika kioo cha television na akiwepo anacheka, mara umeme unakatika katika nyumba yao. Hapo ndipo kizaza kinazidi basi kuchangamka katika nyumba hiyo. Sam anaambiwa kwamba eneo hili sio salama. Mama yake mzazi anamfuata, na baada ya kumfuata anakutana na mume wake tena, mume wake wa kipindi hicho bado mwamba yuko vile vile, nguvu zipo tena, wana kiss, mambo mengine yanaendelea. Hasa baada ya muda mfupi baba yake mzazi Sam ambaye amemuona mama yake anamwambia kwamba niletee kijana huyo ambaye ni Sam, ninamhitaji. Kumbe wanamhitaji Sam na sio mwanamke huyu. Hapa mpango mzima wa The Duke ni kumuua Sam. The Duke anamtokea mama yake Sam na kutaka kabisa kumteketeza. Mama yake Sam anakimbia katika chumba chake, lakini ghafla anashangaa tena anavutwa nyuma, yani anavutwa na kitu kizito sana. Baada ya kumuingia sasa hivi anaanza kutumia nguvu zake nje kabisa ya mwili wake. Sam anaenda kujificha katika chumba na kumwambia basi mbwa wake asimfuate mama yake, baada ya mama yake mzazi kwenda katika sebule. Na hapo ndipo basi mama yake mzazi Sam akaanza kufanya kitendo cha kutisha. Akamnyonga mbwa wake mpaka akamuua, jambo la kwanza kabisa. Alafu baada ya hapo akangoa jino moja katika kinywa chake na kulitupa hapo chini kama vile karatasi. Na hapo Sam ndo akawa sasa kipengele ni kupatikana kwake. Mamake mzazi Sam anamkimbiza Sam huku na kule. Jini limeshamuingia mamake Sam ambaye ni The Babadook. Ukisoma vitabu kwa makini sana, kuna maneno ambayo yanafungua na maneno ambayo yanafunga. Mamake mzazi anapiga somersault mzee, anapiga mlango na kuuvunja kule. Yaani anataka kumpata mtoto wake ambaye ni Sam. Sam mwenyewe mpaka anajikojolea baada ya kumwona mama yake mzazi amekuwa wa moto kiasi hichi, kwa sababu alikuwa anapaa, yani anapaa kama vile the Babadook. Na alikuwa Sam anasema kwamba wewe sio mama yangu, wewe si mtu ninayekujua. Sam akatumia ile the magic trick ambayo alikuwa anaitumiaga mara kwa mara. Akafetua baruti moja chini, akafetua tena nyingine. Mama yake anakuja basi kushtuka hivi, ambaye ameingiliwa na the Babadook. Sam ameshakimbia muda mrefu. Anaenda chumba cha pili tena, Sam anampiga tena na mishale. Mshale ule ule ambaye amefukuzwa nao shule. Anajiokoa kwa mara nyingine tena. Mwanamke huyu anashangaa hizi nguvu Sam amezipata wapi? Sam anampiga chenga mwanamke huyu. Lakini jirani yake mmoja ambaye ni mbibi anakuja pale anamuuliza, vipi, mko salama? Mwanamke huyu ambaye ni mama yake Sam anaitwa Amelia anajibu kwamba tuko salama, wala hata usijali jirani mwema. Sasa mama yake Sam anarudi ndani anamwambia kwamba Sam, I'm sorry. Sam anashangaa, mbona anabadilika badilika? Kumbe the Babadook anataka kumteka Sam kwa mara nyingine tena. Yani kama vile amejipanga kwa ajili ya kuweza basi kumteka. Hasa anapomsogelea Sam sio fala. Sam akachukua kisu akamwasha mama yake kisu cha tumbo. Hapo ndipo mama yake mzazi akashuka mpaka katika basement, yani kule ambako kulikuwa ni store ya zamani. Kule katika store Sam tena kwa mara nyingine anajilegeza tena kwa mama yake, lakini mama yake mzazi akawa ameingia cha kiki. Naweza nikasema hivyo. Akafungwa kamba, kisha Sam akaanza basi kumfanyia manyanga.
Sam anaambia mamake mzazi, usimruhusu, kama ulimruhusu aweze kuingia basi mruhusu pia aweze kutoka. Sababu Sam anajua masuala ya magic trick, mtoto anajua. Basi mama yake mzazi akatapika mpaka damu, yani the Babadook akawa ametoka. Lakini sasa kwa sehemu ya nje ya mwili wake kupambana na the Babadook ilikuwa ni shida. Mara anamuona mume wake, mara hajakaa kidogo mume wake tena amepigwa panga, kichwa kimekatika. Yani akaanza kuona mauzauza, nyumba imegeuka kama vile shamba la bibi. Hapo baada ya muda kidogo anaanza kuona vitu ambavyo ni vya kutisha, anamuona the Babadook, yani kama vile popo aliyokuwa angani, anamtaka Sam. Hapo ndipo mwanamke huyu alipaza sauti na kusema kwamba ukijaribu kumsogelea mwanangu nitakupiga we mshenzi. Yani hapa hivi alitoa mpaka matusi ya nguoni. Sasa the Babadook akakimbia for this time, akakimbia kabisa na hakutaka kabisa kumsogelea. Nyumba inavunjika vunjika, lakini Sam yupo salama. Mama yake mzazi anamtetea tena kwa mara nyingine. Mwili wake unakuwa kama vile unataka kuteketea, damu imetapakaa katika ngozi yake, nyumba nzima imekuwa kama vile shamba lililokuwa kama vile limechinjiwa mbuzi. Hapa ndipo basi Sam pamoja na mama yake mzazi maisha yao yanabadilika baada ya mama yake mzazi kuweza basi kureject, kwa sababu ukimruhusu aweze kuingia the Babadook, basi pia kumkataa unabidi utumie nguvu kubwa sana. Basi mama yake mzazi Sam aliweza kufanikiwa katika hili. Anafanikiwa kumkataa the Babadook. The Babadook anakwenda mbali, lakini pia familia yake inarudi katika maisha yake ya zamani. Maisha yanakuwa ya furaha. Mwanamke Amelia pamoja na mtoto wake Sam wanaishi maisha ambayo ni mazuri tangu hapo awali. Yaani sasa hivi ni raha mustarehe. Shule Sam ametafutiwa na familia nzima ipo katika amani kama zamani. Bye bye for now.